Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.
Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche amesema mabishano yanayotengenezwa na mwanasiasa mkongwe wa CCM Stephen Wasira dhidi ya Tundu Lissu hayana nafasi, kwani mwenyekiti huyo mpya anakuja kushughulika na Rais Samia. Heche amesema hayo kwenye mapokezi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu katika makao makuu ya Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Nimemwona mzee Wasira amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 60, sijui 70, tangu akiwa na miaka sijui 20. Mimi sijazaliwa. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa, kwamba Wasira amshughulikie Lissu. Mzee Wasira, Lissu sio saizi yako. Lissu atashughulika na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, sio wewe. Hakuna hiyo nafasi ya Lissu kushughulika na wewe, haipo. Hatuna huo muda. Mmekuwa serikalini kwenye nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Watu wetu hawana madawa hospitali. Tunazungumza kuhusu maji miaka 61, matundu ya choo, vitu vya kijinga kabisa. Miaka 61 kwenye dhahabu, kwenye Tanzanite, kwenye nini, watu wetu ni maskini. Mmewafanya maskini kwa sababu ya mawazo yale yale yaliyoshindwa. Wanafanya recycling. Wasira anatoka kesho, anarudi kesho kutwa, anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Recycling. Yule yule hawezi kuja na mawazo mapya. Sasa Wasira anakuja kuongea na vijana wa Gen Z ambao hawana ajira. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wasira ameshiba kwa sababu amelipwa mishahara tangu akiwa na miaka 20, leo ana miaka 80, bado yuko serikalini anatunzwa. Hajui kijana ambaye hawezi kula leo, hajui kwamba vijana wetu wanafanya betting katikati ya dhahabu, wanaishi kwa betting. Ndio maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ana insurance ya serikali mnayolipa nyie wananchi, mwananchi anampigia simu kumwambia hatuna gloves, anamwambia nenda umwambie mume wako achukue mkasi akuzalishe. Hebu fikiria level hiyo. Mama anayeleta binadamu duniani yuko kwenye uchungu, is between death and being alive. Anampigia anamwambia, mimi nataka kujifungua, hali yangu ni mbaya, nimenyimwa nyuzi. Anamwambia nenda mwambie mke wako, mume wako aje akufanyie operation. Hebu fikiria hiyo hali hiyo. Hawa ni watu ambao wamejisahau kwa kiwango cha kutisha. Chadema itawakumbusha wajibu wenu na itawaondoa madarakani, iweke serikali inayoheshimu watu. Tutashughulika na nyie kiuraro uraro. Asanteni sana wanachadema, Mungu awabariki. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, na kupongeza kwa mara nyingine, na kabla sijasahau, nataka nirudie kauli niliyosema siku ya mkutano mkuu. Ninamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu Freeman Mbowe aliyetujenga, aliyetulea, ameonesha demokrasia. We love you, tunakupenda. Tutaendelea kuwa kwenye kamati kuu pamoja, tutaendelea kutumia busara zako mzee wetu, mzee Freeman. Kwa hiyo mwenyekiti ameonesha demokrasia. Wengine huwa wanang'ang'ania madaraka, yeye hakung'ang'ania.
Amesimamia uchaguzi ambao ni very transparent. Mungu awabariki sana wanachadema. Watanzania kokote mlipo, jiandaeni kwa kazi, tuko tayari.
Itakumbukwa Mwenyekiti alichaguliwa katika Mkutano Mkuu wa Chama Taifa uliofanyika tarehe 21 Januari 2025 Mlimani City jijini Dar Es Salaam.